Umesikia hiyo intro yani ya Adox? Hebu rudie tena hiyo.
Ati mi ndo kiboko yao, mume kwa dada zao, simba kwa mbuga yao, msanii kwenye game lao. Yeah man, they call me Alma Cize.
Yo guys man, Alma Cize is in the building na kwenye intro peke yake unajua vibe inatokaje kabisa bana Naivasha.
Yeah.
You know what I'm saying?
Yeah man.
Alma, karibu kabisa bana kwenye hii side ya Nakuru sababu I know Naivasha pia is a very important side ya hii city, you know what I'm saying?
Shukran sana.
Naivasha wako poa lakini.
Tuko poa, tuko fresh kabisa, tunashukuru ya.
Yeah. Naivasha sisi watu wa hii side tunaijua kabisa bana kama location ya sherehe, vibe, party.
Kupati ya.
Are we right ama are we wrong na hiyo?
Kabisa, tunapati sana, tunapenda kupati.
Yeah. Sana sana sana.
Eh.
Ile scene ya muziki ya Naivasha inakaaje sana sana? Wasanii ambao wako pale wale wakali, producers ambao wako Naivasha wale wakali ni kama kina nani?
Yeah. Tuko na producers, mi mwenyewe na Kanji.
Kanje.
Kanji yuko sawa sana, ndio ambaye amekuwa akinifanyia baadhi ya kazi zangu na kikweli ako na kazi ambazo zinafika level.
Yeah. Okay. Oh yeah.
Yeah.
Anafanya vizuri sana.
Kabisa sana.
Kwenye video directing, directors kama kina nani wana do fiti?
Kwa video director tunatumia jamaa fulani anaitwa Ian. Yeah, Ian 254, yeah.
Ian. Ian 254.
Yes.
Ma dancers,
Dancers wapo wengi sana.
dance crew gani kabisa bana tunafaa tu check tukiingia the vibe city ya Naivasha, you know what I'm saying?
Wapo wengi, lakini ningeanza kutaja mmoja mmoja itakuwa kesi.
One crew peke yake, sio mbaya. Unajua sisi mi mwenyewe nimepita Naivasha tu.
Acha tuseme dancers kibao, lakini nisitaje crew.
Utaki mashida sana na wanajeshi.
Sitaki shida bana, sitaki shida.
You know what I'm saying? Lakini tuongelee sasa especially kwenye production sababu I think story na sound ni kitu ya maana sana sana sana.
Kweli kweli.
Unaweza sema ni sound gani ambayo inatoka Naivasha kimziki?
Kuna sound ambayo saizi watu wa Naivasha wanashughulikia inaitwa Vasha Sound, ambayo imechukuliwa na kampuni inaitwa Wave Sound Production ambayo imesimamiwa na Kanji.
Vasha sound. Kanje Vasha sound.
Yeah, inaweza sana. Yeah, Vasha Sound.
Oh, yeah?
Yeah.
Ni sound ambayo unaweza describe aje? Sababu I think it's nice na wanatengeneza sound yao ya muziki.
Yeah, wana.
Tulijaribu hapa Vegaton. I don't know walifikaje na hiyo.
Okay, so ni mchanganyiko wa let's say producer anakuja na ideas tofauti tofauti, maybe kama ni ngoma hizi za kijaka za nini, unapata mmecreate sound fulani.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
It's just the fusion ya a lot of touches ambazo zinakuja ni kama afro.
Ni fusion tu, yeah. Ni kama afro tu, yeah. Yeah.
Nafikiri it's very very good sababu the big conversation Kenya ni hebu tutengeneze sound yetu na sisi pia tuone kama tunaweza export.
Ni kweli.
Yani unaona kama one moment itafika hii Vasha sound maybe iki blow up inaweza ika infect the entire Nakuru.
Yeah. Ni kweli.
Basi hii ndio iwe sound ambayo inatoka kwenye hii city, which is a very good thing.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Ume rebrand sana yani. Nilikuwa nakuangalia sana back in the days ukiitwa Dogo, Dogo Almasi mpaka unakuja unakuwa Alma Cize na nini.
Hey bro. Yeah. Dogo Almasi. Yeah. Almasize, yeah.
Take us through that process kutoka kwa Dogo Almasi mpaka unakuja mpaka kwa Alma Cize.
Dogo Almasi ndio brand ambayo nilianza nayo kitambo na watu wanaijua sana, wanaipenda tangia zile siku.
Oh yeah. Okay. Yeah.
But now ikafikia time Tuva akakuwa ananisupport sana na akakuja akaniambia, "Hey, Dogo, mi kuna njia ninaweza kusaidia nayo na hiyo ukipita najua utaweza, yani utafaulu kwenye industry."
Yeah. Yeah. Okay.
So nikamuuliza vipi, akaniambia ukaweza kurebrand from Dogo, kwa sababu wasanii wengi wakiamka leo unapata kila msanii akiamua ni kuimba, akiingia kwenye industry anajiita Dogo, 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 Dogo.
Kila mtu ni Dogo. Yeah. Yeah.
So tumekuwa madogo wengi. So ukiwa unique kidogo unakuwa na utofauti na unaweza kufika mbali.
True story.
Yeah.
So idea ya kutoka kwa Dogo Almasi ilikuja kwa mzazi Willy M Tuva.
Dogo Almasi ilitoka kwa idea ya kurebrand, ilitoka kwa Tuva.
Yeah.
Yeah.
Idea ya sasa kuja na Alma Cize nayo ilitoka kwa nani?
Sasa Almasize nilikuwa na producer ambayo ni bro, mi humuita bro, sisi huitana bro.
Yeah. Yeah.
Anakuwaga Tanzania, anaitwa Madram Size.
Madram.
So Madram wakati alisikia nabadilisha jina akaniambia, "Hey Dogo, vipi bwana? Sasa usibadilishe jina, wewe fanya hivi basi, wacha sisi ni mandugu, wacha tuitanishwe na jina moja."
Yeah. Yeah.
So nikawa Size. Alafu ile Almasi yangu kwa sababu watu walikuwa wameizoea, nikaona nikiitoa kabisa itakuwa noma sana.
Alma Cize. Oh yeah. Itakuwa sio poa, you know what I'm saying?
So nikaona acha nifupishe ikuwe Alma ndio ingiane na ile Size vibe kiasi ya.
Oh yeah. Na hiyo ilikuwa very very nice.
Asante.
Haijaenda mbali na the first one na bado inabaki hapo hapo.
Yeah.
You know what I'm saying?
Yeah.
Wakati mnapiga conversation na Tuva mpaka ana suggest inabidi uwe hivi na vile, which is a very good thing sababu ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana Afrika, you know what I'm saying?
Yeah. Yeah. Kweli, kweli, kweli.
Na ameinspire watu wengi. Lakini contribution yake kwenye angle ya music pia ilikuwa noma sana.
Sana.
Hebu to refresh kabisa bana zile moments za kwanza kwanza wakati unajaribu kuput out your music through yeye.
Yeah.
Ngoma yako gani kwanza ulimpitishia yani?
Mi ndo nimfikie, ilikuwa ngumu sana, ilikuwa kazi ngumu kwa sababu nilikuwa namfuata, nampigia simu mara mingi, unasikia yeye hashiki, wakati mwingine nampigia maybe hayuko hata studio, hayuko kazini, anakuambia unanipigia masaa yangu na familia vipi, unasikia vibaya.
Yeah. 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 Yeah.
So mi nilifuata, kulikuwa na hii Mseto Campus Tour zilikuwa zinazunguka, so mi nilibahatika yangu ilikuwa inaenda Nyeri.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nilichukua matatu kutoka Naivasha nikaenda mpaka Nyeri kufuata Mseto Campus Tour.
Mhm.
Nikaenda mpaka shule fulani ilikuwa inaitwa Dedan Kimathi University. Huko ndo tulienda kutesa.
Ouais.
Tulienda kutesa kijiji cha wenyewe.
Kwenye.
Tulipiga show. I remember tulikuwa tunachapa Hopekid, Willy Paul na mimi.
Yeah. Yeah.
So mi nimejiweka kwa hiyo category kwa sababu nilitesa.
For real, true story.
Watu walisema walileta shida wasee wa kampo kwa sababu hata Tuva hakuwa ameshuka kwa gari.
Yeah. Yeah.
Wakaanza kusema hii ngoma irudiwe nini nini, ikakuwa unajua watu wengi wakiongea inakuwa kelele.
Irudiwe nini? Inakuwa kelele ya.
So Tuva akashindwa vipi kunaendelea ama kuna vita.
Vipi?
Jamaa akashuka kuja akapanda kwa stage akauliza watu nini? Ngoma irudiwe.
Hiyo ilikuwa ngoma yako gani Njoo?
Nilichapa njoo ya.
Yeah.
So after nimepiga njoo watu wakasema irudiwe, ndo nikachapa. Tuva akaniuliza majina, vipi wewe unaitwa nani, umetokea wapi? Nikaanza kumuelezea mahali nimetoka.
Yeah.
Akaona bidii yangu nini, akanipatia interview yangu ya kwanza Radio Citizen, na akanipatia Lounge Club Tribeca hiyo time walikuwa na yeah.
Yeah. Yeah. Oh, yeah. Uka launch video nafikiri.
Nika launch ngoma ya.
Kwa kusafiri toka Naivasha mpaka Nyeri, hiyo unaonyesha dedication ambayo uko nayo na ile njaa ambayo uko nayo for the music.
Yeah. Ni kweli.
Nikisikiza Njoo ni ngoma ambayo ulikuwa una sound kama mtu ambaye amekaa kwa industry for a very long time already.
Yeah.
Kulingana na venye una sound kwa Njoo, kulingana na venye unaandika kabisa bana kwenye Njoo, mashairi yako na kila kitu. You know what I'm saying? So ulikuwa na confidence na muziki toka way back sana.
Sana, mi nilianza mziki nikiwa shuleni, nakumbuka nilikuwa mwandishi wa mashairi.
No, eh?
Then back kitu kama class 4 nini hivyo nikaanza kuingia kukuwa na mapenzi, unaelewa?
Oh, yeah.
But sasa kuna udem fulani nilikuwa ananimaliza tu lakini sikuwahi kumwambia.
Ah.
So hapo hivyo kwa kuwa kutokea kidogo akawa mama yake amefariki na hana mtu mwingine ambaye alikuwa anamwangalia, kwa hiyo ikabidi wamesafirishwa mpaka shule ambayo wataweza kuangaliwa.
Yeah. Yeah. Okay.
So pale ndo iliniuma.
Oh, yeah.
Nikawa sasa nimeondokewa na nimepata kuna gap kubwa sana imewachwa ndani yangu na sijui nitafanyaje kwa sababu hata yule demu akitoka sikuwahi mwambia kama nampenda, unaona?
Oh, yeah. Haukuwa imwambia.
Sasa hapo ndo niliandika bro, tuko shule Raima, tuna simu bana.
Haukuwa na namba yake, nothing. Yeah. Yaani ulikuwa primary.
Kutafutana na miguu na kurusha mawe kwa mabati. Yeah.
Ulikuwa primary already una fall in love kichizi hivyo bro.
Bro, una fall in love mbaya makosa.
Primary. But inaonyesha the sense ya storytelling yako, na kama ni primary na uko na idea kama hii, una execute hivi, basi it's a very good thing.
Yeah. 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 Yeah, so
Wakati we ni primary na already uko na idea about venye mke mwema anafaa.
yeah.
Vipi bro? Primary
Mke mwema sikuchapa nikiwa primary.
na hata kwenye Njoo unaelezea mke mwema na bla bla bla.
Sasa nimekuwa nikielezea na journey yangu ya relationship, loves, nini.
Yeah.
Alafu pia naangalia vitu ambavyo familia, marafiki wanapitia, background ya maybe mathe, budangu nini, naona unajua unaona ni vitu unaona.
Yeah. Oh, yeah. Unaona sana. Okay.
So hata ukija kuandika, unaandika vitu ambavyo viko ndani ya society.
Vitu zenye umeona.
Na hizo ndio vitu ambavyo watu wanapenda kusikiliza.
Wanaona wanapenda kusikiliza.
Yeah.
You know what I'm saying?
Yeah.
Shilole nayo pia ilikuwa inspired na hizo vitu ama Shilole ndo Shilole yule.
Shilole nayo bro.